Kuja na zawadi yoyote, kwanza alikuja usiku wa saa 10. Alipanda ile magari ya usiku.
Mhm.
Akaja usiku wa saa 10, ilikuwa aliamkia Jumapili kule. Mimi nikaamka asubuhi, mimi kwa mama yake kulikuwa kuna vyumba hapa nje na hapa ndani. Kwa hiyo akafunguliwa mlango, akaja akamkagua mtoto wake pale, so
Usiku na tochi au na taa na nini?
Usiku na umeme.
Ah, kuna umeme.
Ndio.
Okay. Ah, kumbe sio kijijini kivile.
Hata umeme sasa hivi upo kijijini mbona?
Ah, vijijini umeme upo eh? Haya, sawa. Eh.
Ni kijijini lakini umeme upo.
Okay. Eh.
Ndio akamkagua mtoto wake pale, akapewa chumba chake cha nje ambacho alikuwa analala mwanzo.
Mhm.
Ndio chumba chao hicho. Kwa sababu kuna chumba cha watoto wa kiume, cha watoto wa kike.
Mm.
Mimi nikawa nalala kule cha ndani cha watoto wa kike. Kwa hiyo akapewa kile cha watoto wa nje ambacho ndio kwa chumba chao hicho cha zamani kabla hajaenda Dar.
Mhm. Mhm.
Akalala huko asubuhi, mimi nikaamka nikaenda kanisani na mtoto wangu. So nikarudi nikamkuta hapo.
Mhm. Kwa hiyo sasa huo usiku wakati anamkagua mtoto, yale mahaba yote mliokuwaga nayo wakati mimba inaingia hayakuwepo tena.
Sikiliza nikwambie, mimi alikuwa anakataa hiyo mimba mno mno.
Alikuwa nikataa mno
Ila kwa sababu nilikuwa naishi na mtu wa Mungu, akaniambia umuombe Mungu tu.
huyo mama mkwe sasa au nani?
Mama mkwe mdogo.
Ah, mama mkwe huko Boma Ng'ombe. Eh, ndio alikuwa anakutia moyo.
Akaniambia muombe Mungu tu, achana naye. Kwa sababu anatuma simu za matusi. Sasa nimekuwa namuomba Mungu kama vile hivi Mungu alikuwa anasaidia. Kuna muda anapiga simu anaongea na wewe vizuri, muda mwingine anakutukana hivi hivyo hivyo. Haya, akaja akanatuma vihela vihela pale.
Anakuwa kama sigara kali. Ah, kwa hiyo akawa anatuma na vyeo kwa mama yake mdogo, huyo mama mkwe mdogo huko Boma.
Kule
Okay. Mhm.
Akawa anatuma vihela pale. Haya, ndo leo anakutusi ni mlevi tuseme, ni mlevi. Akilewa anakutukana, akiwa mzima hivyo.
Naongea vizuri.
Akilewa anakutukana, ndio hivyo kwenye simu ilivyokuwa. Sasa sielewi. Mara ondoka kwetu.
Sasa huyo wakati uko naye alikuwa halewi?
Analewa lakini wakati niko naye kwenye mahusiano.
Eh,
Alikuwa analewa lakini hawezi kutukana, si mahusiano.
eh, ndio mapya mapya. Okay, sawa. Kwa hiyo mambo alivyoambiwa mimba ndio matusi alivyoanza. Okay. Kwa hiyo akilewa na kupurumushia matusi, hajalewa anaongea vizuri na vihela anatuma.
Kwenye simu. Kwenye simu.
Mhm.
Akawa anatuma hela pale, alituma hela kama mara tatu pale.
Mhm.
Ndio nikafikia kujifungua nikaja. Ile nimeenda kujifungua pale mtoto kama wiki 2 hivi. Akasema mpige mtoto wangu picha nimtumie.
Mhm.
Mama yake alikuwa na smartphone.
Mhm.
Tukapiga tukamtumia.
Mhm.
Akasema oh, mbona mtoto mweupe? Sio wa kwangu, mimi ni mweupe, wewe ni mweupe. Akaanza kutukana.
Mhm.
Nikamwambia kwani mtoto ametoka kwenye moto tena ameungua amekuwa mweusi? Si ametoka kwenye joto. Kwanza mtoto akiwa mchanga anakuwa na sura yake, anabeba sura ya kila mtu. Kwa hiyo usisubirie mtoto akue ujue mtoto ni wa kwako au sio wa kwako.
Mhm.
Ndio nikaendelea kukaa pale, akawa anatukana leo atukani kesho atukani. Lakini alivyosikia ninasikia uchungu alituma hela.
Mhm.
Akawa anatukana, ndio akawa anatukana mtoto sio wa kwangu, mtoto sio wa kwangu. Ile nimeshamaliza uzazi hivi nimekaa mtoto amefikisha miezi 5 ndo akaja. Alipokuja pale akawa wiki 2, wiki ya 3 akapigiwa simu da kwamba nyumba inauzwa.
Haya, sasa hapo hapo alipokuja mliendeleza mahusiano?
Kwa hiyo akatoa vitu vyake. Alipokuja
Maana sasa uko kwao, uko ukweni.
alikuja akakaa,
Alikuja sasa ndio mnafunga ndoa, ndio mna officialize kwamba sasa anapeleka mahari nyumbani, maana mtoto ndio wa kwake tena, si ndio ishajulikana ni mtoto wake, na yeye amekuja kuthibitisha. Kwa hiyo kuna taratibu gani hapo mliendeleza? Usirukeruke, yani nenda taratibu.
hamna taratibu yoyote. Hajaenda kwetu, hajatoa taarifa yoyote kwetu.
Lakini mahusiano yaliendelea, yaliendelea pale kwao, kwamba sasa wewe ndio ulihamia chumba cha nje au yeye alihamia kule chumba cha ndani ulikokuwa na mtoto?
Tunaishi. Ndio. Alikuwa na karumu kamoja amejenga hapo nje kabla hajaenda Dar.
Ah, okay. Kwa hiyo huko ndo mkawa mnaishi kwa muda gani?
Tumeishi naye?
Ah, ah. Yani alivyokuja sasa hapo mlikaa muda gani kabla hajarudi tena Dar?
Kwa alivyokuja alikaa wiki 2, tulikuwa tulali naye.
Mm. Hizo wiki mbili mlikuwa mlali hizo wiki mbili zote kabisa? Okay.
Ndo akarudi Dar akaenda kuleta vitu vyake.
Aha.
Alivyoleta vitu vyake
Lakini mliongea vizuri.
Tukawa tunaongea vizuri, ndio hivyo yeye.
Yaani kwamba sasa mahusiano yetu yanaendelea
Tukawa tunaongea vizuri, ndio.
kama watu ambao wana mahusiano, si ndio? Okay. Lakini kwa nini hamkulala wote? Yaani wewe ukuhamia kwenye hicho chumba chake mkawa mnaishi, si ndio kawaida? Au kwa sababu ya mtoto mchanga?
Sio rahisi kwa sababu
Mm.
kwa tuna ule woga, kwa maana wote ni watoto. Kumbuka mimi nilikuwa mdogo na yeye pia alikuwa mdogo.
Mm. Na yeye hamjapishana sana umri?
Tumepishana.
Mmepishanaje?
Yeye kama ana miaka 27 sasa hivi, mimi na 19.
Mm. Mm. Kwa hiyo wakati huo
Yeye 98, mimi 2006.
mm. Okay. Haya, sawa. Kwa hiyo hamkuendeleza kukaa pale kama mke na mume, mkawa mpo, lakini mnaongea vizuri.
Lakini tukawa tunaongea vizuri.
Mm-hmm. Kwa hiyo mlipanga plani zozote kwamba sasa tunafunga ndoa au tunafanyaje plani? Yaani mlikuwa na mipango yoyote baada ya kuja na kuona huyu ni mtoto wake na wewe uko kwao tayari?
Yaani mpaka sasa hivi nilivyoishi naye, hamna cha ndoa wala hilo wazo la ndoa halijawahi kuja.
Mm. Halijawahi kuja. Okay. Na mtoto ni huyo huyo mmoja au mmeongeza na mwingine?
Kwa alivyokuja nilipata mimba nyingine yule akiwa na mwaka na miezi 3.
Oh, mtoto akiwa na mwaka wa miezi 3 akaja tena. Au alikuwa anakuja mara kwa mara sasa?
Sasa alihamia Moshi.
Hai.
Alivyohamia Moshi sasa alivyoleta vile vitu vyake ndo tukahamia kwenye kile chumba chake.
Ah, okay. Kwa hiyo alivyorudi Dar alikuja kukusanya vitu vyake. Akarudi Moshi. Pale kwenye kurudi Moshi ndo kama amekuja kuoa rasmi. Japo sio hajaongea, lakini sasa si mlikaa mnaishi wote, baba mke na mume, na mna mtoto.
Hajaongea, ndio. Ndio. Ndio.
Okay, kwa hiyo mmekaa muda gani?
Tumekaa muda gani?
Eh,
Miaka 4.
miaka 4. Okay, kwa hiyo miaka 4 umeishi naye na mna watoto wawili.
Wawili. Ndio.
Okay. Kwa sasa watoto wana umri gani?
Huyo mmoja wa kwanza ana mwaka wa 5.
Huyo wa kwanza huyo.
Wa pili ana mwaka wa 3. Ana miaka 2 na miezi 3.
Wa pili. Oh, okay.
4, mwezi wa 4 huu.
Okay. Ye huyu mume tunamwitaje sasa? Ni mume wako au si ndio?
Mume si mume, mmefunga ndoa.
Haya, sawa. Kwa hiyo
Mzazi mwenzako.
haya, sawa. Vizuri. Mzazi mwenzio. Kwa hiyo nini kimetokea, kwa nini uko hapa? Maana una watoto wawili na mlikuwa mnaishi pamoja. Na hivi ulivyo umekuja hapa, umetokea kwake, umetokea kwenu, umetokea, yani nini kiliendelea hapo?
Mimi tulivyoendelea kuishi.
Mm. Mhm.
Pale yani alivyohamia pale Moshi.
Mhm.
Si ndo akawa anafanya sasa zile kazi za ujenzi. Afanya kazi za ujenzi, anaweka tiles na kujenga.
Okay.
Akawa anajiunga na makundi mabaya na yani ya pombe, ya bangi.
Mhm. Mhm. Anavuta bangi, anakunywa pombe. Mhm.
Aka nani akawa mlevi. Mlevi.
Lakini mlevi si ulimkuta hapo, umesema alikuwaga analewa ila
Alikuwa sio ule ulevi, ulevi ulizidi kwa sababu ule ulevi ulikuwa sio wa ugomvi, ukaja wa ugomvi.
ulizidi. Eh. Ukaja ulevi wa ugomvi. Okay. Mhm.
Ulevi wa ugomvi.
Mhm.
Akilewa anakutukana, mnagombana, na kwake nimeshaondoka mara 5, hii ni mara ya 6.
Mhm. Mm. Okay, kwa hiyo ulikuwa ukiondoka unaenda wapi?
Nikiondoka kwao, tusikwao ni karibu na nyumbani kwetu.
Mhm.
Kwetu ni chini, kule si milimani, bondeni huko, kwao ni juu juu.
Mm. Mm. Mhm.
Siku ya kwanza niliondoka, nikaenda kwetu.
Mm. Mhm.
Nilibeba mimba, tuseme yule mtoto wa kwanza si alinikuta na miezi 5.
Mm.
Nikakaa, mtoto akafikisha miaka na miezi 3.
Mhm.
Ile mimba, siku hiyo akawa anataka wapi kwenda wapi, kabla hapo ndo hatujajua hajagundua kwamba ana mimba ya pili ya kwangu.
Mhm.
Hatujagundua kama ana mimba nyingine.
Mhm.
Kazi zikawa zinayumba kule.
Sasa
Zinayumba huko, yani kazi inakuwa ni ngumu.
yeye kupata.
Ehe. Akasema kwamba kuna kampuni fulani hivi alikuwa anafanya huko Dar, kampuni ya reli sijui, ndio alivyoniambia. Alikuwa anafanya huko Dar. Kwa hiyo alikuwa anataka akafuatilie Mwanza kwenye kampuni ya Mwanza. Kwa kuna nafasi fulani hivi zimetoka za reli za barabara.
Mhm. Mhm.
Akananiambiaje?
Mimi nataka niende nikafuatilia hapo kama nitapata kazi. Nikipata kazi tutahamia. Kama nisipopata kazi basi. Ila sitaki nikuachie hapa nyumbani. Kwa sababu gani? Alihisi kama wanaume wengine pale mtaani watanifuata, yaani wivu wa kimapenzi hivyo.
Mm. Mhm.
Na mimi nikafikiria, nikaona hali ngumu pale ya maisha ya nini.
Mhm.
Nikasema kwa nini nisiondoke? Maana niliona hataki kwenda kwa sababu yangu.
Mhm.
Nikasema acha mimi niondoke ili aende.
Mm.
Nikaondoka nikaenda Babati.
Mhm. Na mimba yako sasa.
Hapo sijijui na mimba.
Mhm. Na mtoto ukamwacha wapi?
Niko naye.
Okay.
Hapo kana mwaka.
Mhm. Babati kwa nani?
Kwa dada tu alitaka mtu wa kazi akaniruhusu nje na mtoto, so nikaenda.
Ah, bosi ambaye yani alikuwa anataka dada wa kazi. Kwa hiyo akakubali wewe uende na mtoto huko Babati. Okay. Mhm.
Nikaenda. Nilivyoenda nikafanya pale, nikakaa wiki moja tu.
Kwa huyo bosi. Mhm.
Nika najisikia kutapika, najisikia kulala tu. Kale katoto nakapiga nakuwa na hasira za ajabu. Nikajihisi kama na mimba.
Mhm.
Nikasema sasa nikiendelea kukaa hapa nitaambiwa kwamba hii mimba nimeitoa huku.
Mhm.
Nilikuwa na dalili za mimba. Nikasema nikiendelea kukaa hapa itajulikana hii mimba ni ya huku, bora niwahi mapema. Wiki ya pili nikaenda. Yaani kama nilikuwa na wiki mbili nikarudi nyumbani.
Wapi? Mm.
Yule naye alienda Mwanza.
Ah, ameondoka.
Alivyoona nimeondoka kaondoka.
Mm.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaenda kwa mama mkwe. Nikafika pale nyumbani nikawa nalala tu, nalala tu humo ndani, nalala huko ndani. Mama mkwe naye akahisi. Akaniambiaje? Mwalie, nenda kwa mdogo wangu Boma. Hapo ameshapanga kanipime mimba. Si yule si daktari?
Mm.
Nenda kwa mdogo wangu Boma. Wewe nahisi una mimba wewe. Nikaenda kweli akanipima nikajulikana na mimba.
Mhm.
Yule mwanaume kule akagundulika, akasikia nimerudi. Aliposikia nimerudi, akasema, akaambiwa na mimba. Akasema huyu ameitoa huko, huyu ameitoa huko, ameitoa huko. Nikamwambia nimeenda nimekaa wiki mbili hapo. Nimevamia mji wa watu jamani. Wiki mbili utaanza na mahusiano na wanaume usiowajua. Nikamwambia sio wiki mbili hizo. Njoo pima basi tuangalie mimba ina muda gani. Kama hiyo wiki mbili nimeenda nikatafuta wanaume nikalala nao, basi njoo nipime uangalie mimba ina muda gani. Akaniambia wewe mimba uitoe. Kama unataka ni kukaa hapo nyumbani, mimba uitoe. Kama unataka kuondoka na mimba yako rudisha huko ulipotoa. Nikaendelea kukaa pale kibishibishi.
Kwao tena.
Nikaendelea kukaa pale. Mimba ya mtoto wa pili hiyo. Nilipoendelea kukaa pale, nikakaa pale Boma kwa muda. Nilipokaa kwa muda, nikarudi nyumbani kule. Niliporudi nyumbani naye akaja. Alipokuja akaja na bifu la hatari. Akasema wewe utoe mimba sijui nini.
Bifu la hatari.
Nikamwambia mimi sitoi mimba. Mimba ninaamini ni ya kwako. Na kwenye wazo langu nikasema ni mfano nikitoa hii mimba, watanifikiria vibaya kweli mimba nimeokota huko. Bora ni muwe mwaminifu, nikamwambia mimba hapa hamna mimba inatoka. Subiria mtoto azaliwe ujikane. Akasema akizaliwa kama si cha wangu na kiua. Nikamwambia sawa. Subiria azaliwe. Mimi ndo naamini subiria azaliwe. Kama hutaki tu tukapime. Tuangalie mimba na miezi mingapi. Akanamtukana hivyo, wewe umeokota mimba, akanamtukana, anamtukana, anamtukana. Siku nyingine anaenda kulala kwa mama yake kule, anamtukana, anamtukana. Siku nyingine nafungiwa huko nje nalala.
Unafungiwa nje? Eh?
Nalala. Nikakaa pale nikailea mimba. Ile nakaribia kujifungua ugomvi ukazidi, yani mpaka kushindwa kuvumilia. Siku akanipiga na mimba. Alinipiga mimba sijui na miezi 7 sijui 8. Akanipiga kweli.
Mm?
Nikasema
Ukapigwa na mimba ya miezi 8. Mhm.
sasa hapa nikuondoka. Tutakuja kufa na hii mimba. Mamangu mimi alikuja kuniokoa, mamangu mzazi, kwa maana alikuwa karibu na hapo nyumbani.
Mhm.
Alikuwa kwenye nani duka fulani hivi anauzaga pombe.
Mhm. Ulipigwa usiku mchana?
Usiku
Kwa hiyo akaja usiku huo.
akaja kuniokoa, saa ile ndo akaniachia. Mama yeye alikuwa amelewa, sijui amevuta bangi. Mama yake yuko hapo ananiambia Baraka aache, Baraka aache, aache. Mamangu aliposikia mtu analia kule.
Sasa mama yake wakati anamwambia Baraka acha asimame hata aje kuamulizia huyo mama yake.
Kwanza nilikimbia nikakimbilia huko mashambani huko, akanikamatia kule
Na tumbo lako.
akanikamatia kule, akanipigia huko, akanipigia huko, akanipigia huko. Nikarudi pale nje akaendelea kunipiga.